Sabahul khair.
Ama hakika ni siku nyingine tena, Jumamosi nyingine, alhamdulillah.
Alhamdulillah, tuseme alhamdulillah ahyana baada ma amatana wa ilaihi nushur.
Maana shughuli kabisa.
Hii ni kila ukiamka asubuhi unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye alikupa usingizi usiku ukawa hujielewi, ambayo ni nusu ya mauti, ulikuwa hujui uko wapi.
Kila ukiamka alikupa usingizi hujui
Wengi wanalala hivyo na asubuhi hatoamka, Anaenda kukutana na Mola wake.
kabisa.
Lakini sisi tumepewa wengine fursa leo ya kuweza kuamka na kuweza kuangalia tena, na hivi tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, sababu tukishapewa fursa huwa mara nyingi tunadhaniaga ni kawaida.
Fursa ya kuamka kabisa. Atusamee kwa yale ambayo tumeyafanya.
Watu kuamka na kulala na kuamka, watu wanadhani si ni kawaida, sababu kila siku unaamka, unalala, unaamka, unadhani ni jambo la kawaida.
Ni kitu kama cha kawaida.
Hamna, si jambo la kawaida. Wengi wanalala hawatoamka.
Yani hii ni neema.
Ndio maana tuanze tusiwe wachache wa fadhila, wadogo wa fadhila, tumuombe Mwenyezi Mungu yes, alhamdulillah.
Lazima tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa sababu
Ndio maana tumesema alhamdulillah, na kisha tuombe Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu sote pamoja na mtazamaji.
naam. Kabisa. Ama hakika sisi sasa tunaanza kwa maamkizi yaliyokuwa bora kabisa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio
Mtazamaji unayetazama kokote pale ulipo, unaiangalia sasa hivi Africa TV, sisi tunakusalimia bwana, timu ya asubuhi njema.
tukisema sabahul khair.
Tumeshakaa hapa tukiwa tunataka kuyafanya yale ambayo ni kawaida yetu kwa kila Jumamosi tunakuwa tunakuandalia, yani ni wiki nzima tunaandaa vile ambavyo jukumu
Tumepewa jukumu la kuweza kuja hapa kila ikifika saa 1.
saa moja saa moja, saa moja na nusu tumechaka dakika ngapi tu kidogo
Leo tumejitahidi, leo hatujachelewa. Sisi wenyewe tumejikemea wiki mbili zilizopita, haiwezekane tuwe tunahamasisha watu wao wanaamka mapema na huku sisi wenyewe hatuheshimie zoezi lingine.
tuwe tunachelewa alafu
Leo tumejitahidi.
mashallah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mtazamaji unayetazama hivi sasa, kawaida yetu sisi tunasema yule ambaye amelala muamshe, ni muhimu sana
Sababu huwezi kutafuta sehemu ya kwanza, huwezi kupata sehemu ya kwanza ya kipindi hiki ikiwa utakuwa unalala, na vitu vingi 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 vinajiandaa.
Yani kabisa. Na kama una ndugu yako au mtu ambaye unapenda afuatilie hiki ambacho tunaenda kukizungumza, au kila Jumamosi tumekuwa tukikizungumza, basi mpigie simu mwambie sasa hivi kipindi kimeanza, washa TV yako. Lakini kama yule ambaye yuko mbali na TV, mwambie bwana, unaweza ukasogea au ongeza sauti ya TV hata huko ukiwa unashughulika, huo unasikia nini kinazungumzwa.
Wale vijana wa asubuhi asubuhi wa Africa TV wamefika tena, wameshaanza tena la kwao.
Washafika, wameanza.
Na kisha pia wewe mwenyewe unaweza kuwa ambassador wa Africa TV, sababu kuna familia nyingi ambazo zinaweza kuwa zina TV na zina runinga ya Azam, lakini hawajui kama kuna Africa TV, kisha wanakosa hizi fadhila zote ambazo tunakuwa tuna Africa TV inakuwa ikiwaletea kila siku.
Kabisa. Lakini wana kingamuzi kile, lakini hawajui na wafuatilii.
Unaweza pia ukaenda ukamkumbusha ukamwambia Africa TV inapatikana hivi, sababu wewe tayari utakuwa unatuangalia, maana yake utakuwa unajua vile ya kupata Africa TV.
Kawaambia bwana Kabisa.
Unaweza unawaambia kuna jambo la kheri hii, 1 2 3, insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kuliweka hili kwenye mizani ya hasanati yako yaumul qiyama, insha Allah biidhnillah.
Ama hakika sasa, kama kawaida yetu tumeingia tena alhamdulillah. Tunaanza katika ile kipengele chetu cha kwanza cha kipengele sasa hivi. Hiki ni kipengele ambacho Seji, katika maisha ya mwanadamu kwa kawaida kabisa, yani hakuna mtu,
Unaosema mwanadamu wa kawaida.
sio mwanadamu wa kawaida, kwa kawaida kwa kawaida kwa mwanadamu yoyote
Kwa kawaida. Sababu mimi nilikuwa nimeshangaa wanadamu wa kawaida.
kwamba wa kawaida kwa kawaida kwa hawa binadamu kwa kawaida
Asa maana kama sema kawaida kwa kawaida.
kwa kawaida, yani ikikupita masaa, yani dakika yakakupita masaa, ikakupita siku, hujawahi kuwaza namna gani unaweza ukaipata pesa, au hujawahi kuwaza, au wewe huwazi au unawaza yani hujawahi kuwaza unawezaje ukafanikiwa.
Huu utakuwa ni uongo.
Na kila siku tunasema matansa nasibak fi dunya. Unaangalia, usiweze kusahau ama hiyo sehemu yako ya dunia.
Ya dunia.
Yaani usiweze kujipa dhiki vile kwa sababu unasema basi mimi inabidi nimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala sana kwa sababu nipate kesho akhira. Tafuta dunia yako vizuri kihalali, sababu hapa pia tena tutakuwa tumeruka kwa wale ambao pia wanajiweza. Usishughulike tena sana kabisa na dunia mpaka mwenyewe ukajisahau, ikawa sasa mbele ya Mola wako huna lolote, nama ni wewe mwenyewe kufanya makosa.
Mpaka mwenyewe ukajisahau. Hamna chochote ambacho kabisa.
Inabidi vitu viwili hivi vyote viendane.
Una balance.
Unaangalia, tafuta maisha na juhudi zako zote, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala taufiki, kisha baadaye atakusaidia.
Kabisa.
Na baadaye ukishapata, hapana kumsahau Mola wako.
Hapana kumsahau Mola kabisa.
Kila lolote utakalokuwa ukilifanya, kumbuka Mola wako anakuona, na kumbuka kesho utaenda mbele yake na utaweza kujibu kwa yale ambayo ulikuwa unayafanya. Usitafute hela kwa kingufu mpaka ukaenda kukufuru. Usitafute hela kwa kingufu mpaka ukatumia urongo. Usitafute hela kwa kingufu mpaka ukakuwa mtapeli na ikawa ni dhulma, pahali ya kupata dunia yako hapa ndio ukaikosa kesho akhera. Na kisha hata hapa duniani kuna mambo ambayo ukiyafanya Mwenyezi Mungu hatakuacha salama hapa.
Kabisa. Basi sisi tuambie kwamba katika kuangalia sasa, kuangalia yale ambayo yanaweza kutufanya tukafanikiwa na tukawa ni wenye watu ambao 100 200 ya kutoa sadaka, ya kutoa zaka, ya kurekebisha mambo fulani pale ndani, watoto kidogo wapate kula, waifu au watoto au baba, wapate nguo japo moja mbili tatu, nguo nzuri.
Ndiyo, sababu
Unajua hivi ni vitu
haina aibu yani.
ni mambo ambayo ni yapo.
Yani mtoto nyumbani, mke nyumbani, kupendeza si tatizo.
Mke si tatizo.
Inna Allaha tayyib yuhibbu at-tayyibin. Unaangalia, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, ni mwenye kupendeza na anapenda vinavyopendeza.
Kabisa. Vinavyopendeza.
Sasa kutafuta kuvaa nguo nzuri, kuvisha watoto nguo nzuri wapendeze, viatu vizuri usidhanie kwamba ni kupenda dunia.
Hilo ni muhimu. Hilo muhimu sana.
Hamna, hapo sio kupenda dunia, ni sehemu ya Uislamu. Unaangalia
Mama watoto wanatakiwa wapendeze, baba mwenyewe anatakiwa upendeze.
basi
Kuna akina baba pia wanajisahau katika hilo.
sasa huwa mara nyingi sasa watu wakisikia tunazungumza hivi, maanake tuvae vizuri na kuvaa vizuri, watu wanadhani sasa ni kwenda kuvaa hivyo hovyo hovyo. Hapana, inabidi ule utaratibu wa kidini wa sheria uweze kuzingatiwa, na yakizingatiwa tu, wewe vaa vizuri, tafuta nguo nzuri, endelea.
Mambo yanakuwa wewe vaa vizuri.
Lakini pia tukumbuke kutokufanya israfu.
Kabisa.
Ndo.
Sasa Seji, huko sasa ndo tunapopaendea.
Aha.
Ehe, hapo hiyo ni nukta ya pili ambayo tutakiwa kuizungumzia. Ingawa ushaigusa sasa tunaanza na hiyo hiyo. Kwamba wasifanye israfu, lakini hiyo israfu hiyo tuizungumzie katika nukta ya wale watu ambao wameshaanza biashara zao.
Ya ambao wameanza biashara yao, sababu ndiyo ni vigumu sana na tuseme ukweli wa mambo.
Ehe.
Kuweza kufanikiwa ni njia inayojaa na changamoto nyingi.
Na changamoto kubwa sana.
Unaangalia, si kwepesi kuweza kuanza ukaheshimu kanuni za Mola wako na kisha ukafanikiwa kirahisi.
Kabisa.
Ukweli wa jambo, nikizungumza ukweli, si jambo rahisi, na matatizo ni mengi.
Kabisa.
Miongoni mwayo ndio hii ambayo tunazungumza israfu, sababu ukishapata mbili tatu na unahitaji moja, huwa unapelekewa wewe binafsi kuanza kufikiria mambo ya. Ndio maana watu wanazungumza eti kila kipato chako kikiendelea kikiwa kingi, ndo hapo pia na mambo yanakuwa mengi. Hapana, mambo hajakuwa mengi, akili yako ama wewe mwenyewe ndo unayaongeza, unaweza na upuuzi ambao hauwezekani.
Kuna mwandishi mmoja wa mashairi huyu bwana Yeye aliandika kwenye mashairi yake, kuna nukta moja naikumbuka kama katika utenzi au kuna shairi moja aliandika, anakuambia pesa uliojichumia ni yako na kukubalia, ila kuiangalia vipi unaitumia. Mwenzangu na kuhusia, israfu haifai.
Israfu haifai. Na hapa hapa kwenye nukta hii ni mashairi mazuri kweli ya Kiswahili.
Yaani pesa ambayo umejichumia unaichuma wewe mwenyewe. Narudi kwa huyu mfanyabiashara labda wa biashara ndogo ndogo, unaitumiaje?
Unaitumiaje? Israfu haifai.
Haifai.
Na ndiyo yule mwingine ambaye tulikuwa naye hapa alisisitiza jambo ambalo lilikuwa ni la kujiwekea akiba.
Wiki iliyopita hiyo, kuweka akiba.
Unaangalia kuweka akiba. Usiweze kubadilisha maisha yako ya kila siku sababu tu umepata ziada ya 10,000 nyingine kwenye mtaji wako.
Ziada. Yaani umeweka mtaji wa shilingi 10,000 ukafanikiwa kupata 10,000 nyingine zikawa
Itakuwa ni 10,000 nyingine 30,000, moja kwa moja kwa sema hapa tulikuwa tunakula maharagi humu ndani, inabidi leo tunanunua nyama.
ishapata hii leo nyama.
Hapana, huu ni upuuzi, ni upuuzi mkubwa, na ambao kama una mafikiri haya basi jua wewe kila siku utakuwa wewe ni wa chini tu.
Leo tunakula nyama, wali mzuri wa nazi nini. Hautaendelea. Hautaendelea.
Kila siku utakuwa wewe ni wa kuweza kuangalia wenzako wanatembelea vipando vizuri na nyumba nzuri, lakini wewe utakuwa ni hapo hapo sehemu ulipo.
Mtazamaji anayetazama sasa hivi tumwambie ya kwamba sisi tunachokizungumza hapa, kama atakuwa hajatuelewa, tangu mawiki yaliyopita tumeanza na nukta ambazo huyu mfanyabiashara ambaye ameanza na mtaji mdogo ni vitu gani anatakiwa kuvifanya ili aweze kufanikiwa, ili aweze kufika katika biashara ya kati na baadaye afike katika biashara kubwa.
Kabisa. Biashara ya juu, sababu Muislamu mwenye uwezo
Umeona ya juu. Ndio.
anachuma pepo kwa Mola wake kirahisi kuzidia yule ambaye ni Muislamu ambaye ni maskini.
Kirahisi kabisa. Na kuna watu, kwa mfano jana kuna sehemu nilikuwepo, kuna huyu bwana yeye ila ndo ana kampuni yake na ikaanza, na nitamani huyu bwana siku moja tumwambie kwenye kipindi cha Asubuhi Njema, tumfate tuzungumze naye.
Ama tumfate pale kwake.
Kampuni yake ilianza ndogo sana, ndogo na kuchomelea chomelea tu
Ndio. Kila siku kuanza kidogo ndo vizuri, na kila siku tunasisitiza
na ndo tunachokisema hiki
kuanza kidogo ndo vizuri, lakini uwe na malengo makubwa mbele.
kidogo vizuri makubwa. Sasa huyu bwana ninavyokuambia sasa hivi ndani ya miaka 7
Iliyopita.
ndo alianza kampuni yake ndogo tu. Sasa hivi ni kampuni kubwa sana.
Sa watu wasifikirie kuwa watu wanafikia kwenye kampuni kubwa hivyo kirahisi.
Unaelewa? Yaani ni kubwa sana, tunavyosema kubwa sana kwa sababu ina uwekezaji katika maviwanda na watu tayari wengine hata kutoka nchi za nje washaingia partner, wamewekeza, umeona?
Unaangalia wamewekeza ndani, yule ameshapita kiwango.
Ameshaajiri watu wengi mno, unaelewa?
Unaona?
Lakini alianza kidogo, unaelewa?
Ndio. Na nikukumbusha na kama unakumbuka, epukeni israfu. Na kuepuka israfu ni kujiwekea akiba.
Israfu, akiba.
Unaangalia?
Na hii ndio nukta ya kwanza na ambayo ilishazungumzwa, sasa hatutaki kuirudia sana. Kujiwekea akiba.
Usitafute kuwa na maisha mazuri hapo hapo na kipato chako bado hakijafika.
Bado.
Wote wanaoendelea Momosi, wote wanaofika hizo kampuni kubwa kubwa, wanaopanda juu ni wale ambao wanajua siri ya kujiwekea akiba.
Hatua kufikia kubwa. Ya kujiwekea akiba.
Na Mosi, tuzungumze ukweli, kuweka akiba si jambo la rahisi sana.
Ni jambo gumu sana, ni jambo gumu.
Yaani wewe unajua wewe nyumbani unajua kunaliwa ubwabwa na maharagi, imekuwa siku ya tatu mfululizo, unaangalia, na unajua kwenye Tigo Pesa yako ama kwenye akaunti ya simu yako kuna kiwango cha 50,000 ama 100,000, ujizuie.
Kama alafu umepata pesa, kuna kiwango cha
Una uwezo wa kuendelea na kula ule ubwabwa na maharagi tena siku nyingine, lakini ili uweze kujizuia kutokuchukua hizi hela, inabidi unakuwa na moyo mgumu kabisa.
Sasa kabisa. Sasa kinachotakiwa kufanyika kwa huyu, tulisema anaweka akiba, lakini anapokuwa anaweka akiba ahakikishe katika ile pesa ambayo anakuwa anaipata ambayo ni faida.
Ndio.
Hii ni nukta muhimu sana ili uweze kupiga hatua kutoka katika huu mtaji mdogo kufika katika ulipo kufika katika sehemu ambayo ni malengo yako kuiendea.
Sehemu ulipo.
Kuongeza kiwango cha pesa katika ule mtaji wako.
Ehe. Yaani
Unajiwekea akiba sawa, lakini ile faida ndo ambayo unasema labda unaweka akiba. Hakikisha ya kwamba kiwango cha pesa kidogo kinakuwa kinazidi kuongezwa katika mtaji ili mtaji wako uendelee kukua.
katika mtaji.
Na mtaji wako unapozidi kukua mkubwa, ndio hatua mojawapo ya wewe
Lakini mosi kuweza kuongea
kujitanua zaidi.
kusogea mbele, lakini pia sasa tuweze kuwashauri kuweza kupanua mtaji si jambo la kuweza kufanya kwa mara yote. Unaangalia mfano yule mama anayeuza mboga pale mtaani, unaangalia anauza mboga pale mtaani, jirani wake ambao wako karibu yake, tuchukue kose ni nyumba 40.
Kabisa.
Ni nyumba 40, na si mwenyewe anayeuza mboga hapo sehemu. Unaangalia ana watu wengi. Tumekwambia inabidi unajiongeza mwenyewe kuweza kuwa na jambo la ziada ambalo wengine hawana ili uweze kufanikiwa zaidi. Sasa akiwa anaongeza kila siku kwenye hizo mboga zake mosi, na pale karibu pale mtaani pale watu ni zaidi ni wanamzunguka wateja wake wa kula mboga ni takriban 30. Atakapofikia hiyo sehemu ya 30 aongeze tena hadi fika 50 kiwango cha mtaji, hiyo 20 itakosa watu ambao watakao inunua.
Sasa ni kwa mfano anaongeza mtaji, lakini anaangaliaje njia nyingine ya hii biashara yake kuenda mbali zaidi, mfumo mwingine ambao utakuwa ni rasmi zaidi.
Unaona? Na kisha pia tulizungumza tena siku zilizopita kwamba usiwe kila ukiendelea mbele usiwe na sehemu moja ya kuweza kukuingizia pesa.
Ndio kuingiza pesa, yaani kwamba umestick na biashara ya aina moja,
Unaangalia, usiweze kukaa kwenye biashara moja, kila ukiendelea fikiria namna nyingine, angalia pale karibu karibu ni nini lingine ambalo unaweza ukalifanya ili,
moja kabisa. Utajikwamua. Wanasema changamoto nyingi ambazo zipo katika jamii ni fursa ambayo wewe unaweza kuitumia, kama iwe ni kibiashara, iwe ni nini.
na kila siku ndo biashara hiyo.
Kwa hiyo lazima uangalie
Unaangalia wewe kuwa na jicho la tatu, angalia hapo karibu karibu ni changamoto gani.
ambayo ipo
Lakini sasa hapo huwa watu wanaangalia zile kubwa kubwa. Angalia, usidharau jambo.
ndogo ndogo. Kuna changamoto ndogo ndogo sana ambazo zipo.
Mfano unakuta hapo mtaani watu wanasumbuka na kufua manguo zao. Fikra ikujie,
Kwa nini nisianzishe hapa?
Kama nimefika kama kwenye kipato changu nimeshafikia mfano 500,000, na 500,000 hii kwenye genge yangu ya nini ya mboga mboga itakuwa ni nyingi sana, haiwezi nikinunua mboga za 500,000 kuziuza itakuwa ni matatizo.
Ya mboga mboga hizi nyingi sana.
Nifanyeje? Si niende nikanunue mashini ya kufua, niwe napita nyumba za watu wote hapa, sababu watu wanasumbuka na kufua kila siku. Wao niwe nakuja kuwafulia hapa kirahisi rahisi, naweza kupata hizi hela. Yaani wewe mwenyewe unajiongeza.
Na kama kuna mtu mwingine anaweza akasema, bwana, mimi huwa napenda kufanya tu biashara aina fulani. Kuna watu kama hao. Kwa mfano sasa, labda tumchukulie huyu mtu au mama au mtu yoyote ambaye anafanya biashara ya mboga mboga. Nakumbuka wiki iliyopita au mawiki karibia matatu au manne yaliyopita tulizungumza hii. Unapokuwa umeanza kidogo, kumbuka malengo yako ni kukua, tumesema ndio tunalozungumza, kuwa mkubwa.
Kabisa, ni kuwa mkubwa.
Unafanya biashara ya mboga mboga, lakini mtaji wako umezidi kuongezeka.
Aha.
Sasa mtaji wako umeongezeka, kwa mfano Seje alichokizungumza hapa, una 500,000, lakini hii mboga wewe kila siku unaenda kuinunua.
Ndio.
Ndipo unapofika ya kwamba okay, kwa nini nisiwe na kipande changu cha shamba
Unaona?
ambacho naweza nikalima mboga nyingi, alafu hizi mboga nyingi nitakazozilima Unajua Seji, tuseme ukweli, kila siku binadamu tunakula
Na katika biashara bora ya kuweza kufikiria zaidi ni biashara ya chakula.
ya chakula. Sasa kwa sababu kila siku binadamu tunakula, kuna haya mahoteli haya makubwa makubwa, wafanyabiashara wengi wadogo wadogo wanapofeli kwenda katika mahoteli au sehemu kubwa kubwa, wanaogopa kitu kimoja.
Wanaogopa.
Kwa mfano, unaenda pale na ukuta Bwana Seji ndio manager. Bwana Seji, nimekuja kwako, mimi nafanya biashara ya mboga mboga za majani.
Najua hapa mnakula mboga.
Hapa mnakula mboga za majani. Kwa hiyo Bwana Seji, mimi naomba niwe naleta kwako mboga za majani.
Mosi, nitakujibu hapo mfano. Sisi tayari tuna mtu ambaye tunachukua kwake mboga kila siku Mosi.
Kila siku. Sawa, kama una mtu, hiyo sehemu ya kwanza haiwezekani kwenda, nenda sehemu ya pili. Au la, tuje katika kumshawishi huyu mtu sasa.
Mosi na uwe na hiyo convincing power.
Convincing power ya sasa ndio kwamba bwana, okay sawa, labda una mtu
Ama tafuta wanauzaka kwa bei gani mfano.
kwa bei gani kwa mfano, na muda mwingine bwana, labda kama unanunua kwa shilingi ngapi, mtakuuza shilingi ngapi. Sasa hizi ni bargaining power ambazo mtu unaanza nazo, umeona.
Ndiyo. Yani,
Lakini sasa Seji, kwa mfano tunakuja, huyu mtu anaweza akakuuliza swali kwa mfano, ndio ana mtu ambaye anamletea, lakini si ajabu anayemletea mboga anamletea katika kiwango kidogo ambacho yeye akikizi mahitaji yake, au ana mapungufu anayoletea.
Ama ana mapungufu yule anayemletea, tafuta yale mapungufu ya yule mwenzako anayeleta mboga hapo, uyatumie yawe nguvu yako ili uchukuliwe hapo.
Uyatumie yale kama nukta, ulichukuliwa. Kwa mfano sasa Seji nakuja, unashangaa miongoni mwa vitu ambavyo labda utaniuliza, je, kwa mfano labda Bwana Mosi, unaweza ukaniletea kila siku mboga? Yaani ni kila siku,
Nataka mboga nzuri za leo, za siku ya leo leo, kila siku asubuhi.
kila siku na kwa kiwango fulani. Kwa mfano kwa mtu ambaye anauza mayai, labda akaambiwa kila siku uniletee mayai 10,000 kila siku,
Trei tatu kila siku asubuhi hapa,
au trei 3 kila siku ziwe zimefika asubuhi
na iwe saa 1 kamili trei zimefika hapa
kila siku. Yaani hiyo tunaongea ni biashara ya kila siku.
kila siku.
Sasa inapokuja kwa wafanyabiashara wengi ni kufeli katika hiyo kila siku kwa quantity, yani katika ile idadi, kwa kiwango kile kile ambacho kinahitajika kukipeleka.
Na ndo hapo sasa tunarudi sasa hapo sehemu ya kwamba kila ukiendelea fikiria namna ya vile utakavo
Uweza
kumaliza ule upungufu, sababu hata biashara ya mboga nilivyosema kuwa inawezekana ukafika kiwango ambacho watu ambao kwa karibu yako umemaliza wote kuwapatia, lakini sivyo.
Kuwapatia
Ukiangalia vizuri, kuna wale wanaohitaji mboga zaidi.
sana
Unaangalia kuna wale ambao wanaohitaji mboga zaidi kando na wale ambao ni wateja wako wa kawaida.
wa kawaida.
Tafuta wateja wa juu kidogo ya hapo. Kama ulikuwa unapanda moja moja, inawezekana unaweza kuwa naenda kupatia wale ambao, yaani unajiongeza, unasema inawezekana nisiwe wakuwa napanda fungo moja moja, niwe natafuta wale ambao
Ya unajua kila siku nikipita kwenye nyumba fulani wachukua fungu moja. Moja moja. Wachukua mafungu hata 10.
wanaouza rejareja wenzangu, sinaweza kuwa nawauzia wao.
Niwauzie, kuwauzia? Kwa maana wewe utawauzia wale.
Hapo najiongeza, na kila inabidi kuelewa kwamba kila ukiendelea mbele changamoto pia nazo zinazidi.
Zinakuwa zinaongezeka.
Unaangalia hapo sasa, itabidi unaongeza nguvu za ziada. Watafute wale ambao wanaouza rejareja wale wenzako, sababu utakuwa mwenyewe umejua mndaka kupata mboga wapi, warahisishie, mfano waletee pale karibu karibu.
Tukiwa tunalizungumza hili Seji, kwa sababu tumezungumza tukaambia nukta kubwa kwanza ni kuacha israfu, matumizi mabaya sana ya pesa, matumizi mabaya ya ovyo ovyo ya kipuzi ya pesa, kuyaacha.
Ni kuepuka matumizi ya kipuuzi yote, inabidi kuyaacha hiyo.
Lakini huyu mtoto singuo walikuwa watoki siku hizi bwana, chukueni vipesa mtoke si weekend.
Mtoto nguo mpya ambayo haifai. Sinyi mmetuambia eti inabidi tunapendeza, inabidi tuende tunafanya shopping.
Tuwe tunapendeza basi watu uvae tufanye.
Upendeze hapo, kiwango chako cha kupendeza kinachofika.
Hapana.
Usiende kutafuta kununua nguo ambazo hazina maana na huku unatafuta kupanda kwenye biashara.
Sasa akiwa mtu anaepuka Israfu na akiwa anajiwekea akiba. Hii ni nukta ambayo Seji kwa leo inabidi tuimalizie. Nukta moja ya watu wengi. Seji, ukipita sasa hivi barabarani humu Dar es Salaam, sijajua mikoa mingine, watu wengi sana waliambiwa watoke katika pembe zile za barabara, zile pembezoni mwa barabara.
Ndiyo, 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 ndiyo kabisa.
Na jana nahisi kitendo hiki kimefanyika kama ni alfajiri au ni usiku, sana sana alfajiri ya kuamkia jana
Kule kwetu ni tangu wiki iliyopita.
kule. Sasa kwa watu wa pale Lumumba pale barabara ya Lumumba pale wamevunjiwa,
Ndiyo. Na watu wengi sababu ya mazoea watashindwa kutafuta hali ya nyingine ya kuweza kujipatia.
unaelewa? Ehe. Sasa pale wamevunjiwa, na kuna bwana mmoja nikakata kutana naye ananiambia, bwana, nimekutana na mtu pale Lumumba kibanda chake kimevunjwa, afu yeye ndo kafika.
Oh.
Yule bwana analia.
Ndiyo.
Unaelewa? Sasa tukiacha hawa kuvunjiwa kulia, ndio tunakuja katika haya madhara ya kutokuwa na mbadala wa biashara nyingine,
Ehe, na kuto kujiwekea akiba.
kuto kujiwekea akiba, unaweza kujiwekea kabisa.
Yani, ehe, ndiyo. Na israfu pia.
Lakini utamkuta huyu mtu na utamkuta huyu mtu pale biashara hiyo hiyo ya kibanda hicho cholichokuwa nacho ana miaka si chini ya 5 yuko pale pale, hajawahi kubadilika kutoka katika kile kibanda kidogo alichokuwa nacho kwenda labda katika duka sehemu frame kubwa akae afanye nini.
Unaangalia. Na
Kuna watu ambao wako hivyo
ndo wengi, na yale ndo matatizo ya wafanyabiashara wadogo.
wengi wadogo,
Kila siku wanaridhika na kile kidogo ambacho wamekipata.
anakuwa nakipata basi kwa sababu niko pale nimekaa nitapata 200.
Si shida kuridhika. Unaangalia, si shida kuridhika sababu mtoto ameenda shule vizuri, mfano mama nyumbani wanapata ubwabwa na maharagi, jioni wanapata kamboga ka kitoweo, inaisha.
Mama na babu anakula, Wakiwa na shida kwenda hospitali utawapa 200 300, utaenda utapata tiba na nini.
Hapana, maisha hayaishi hapo. Unaangalia hapo ndo inabidi unakuwa unajiuliza vizuri, kesho matatizo yakitokea, mimi hapa sehemu mimi nipo, nitaweza kubadilisha ama nitaweza kuendelea na maisha haya nikipatwa na matatizo?
Kabisa.
Unaangalia mfano, hata acha kubomolewa, ikiwa ataumwa hospitali
Itakuwaje
itakuwaje hawa ambao wanawachunga nyumbani sasa? Sasa si ndio maana inabidi kujiongeza na usiwe nafikiria kwamba sehemu moja ndo hapo tulivyozungumza.
sasa?
Ukiwa na sehemu moja ambayo inakuingizia hela ni step moja, yani wewe uko karibu na umaskini kila siku.
Kabisa. Kuna bwana mmoja alikuwa ni machinga. Wanasema bwana sasa hivi kuna bwana mmoja akasema sasa hao machinga wanavyoondolewa nini wizi utaongezeka sana nini. Hili tunaliongea hapa, mimi nina ushahidi nalo. Kuna bwana mmoja alikuwa machinga. Yani tuseme mfanyabiashara mdogo mdogo.
Ndio.
Kwanza alianza akiwa katika store ya Mchina. Alikuwa anafanya kazi kubeba beba hizi haya majipsum na nini na nini. Baadaye akaamua aache. Akaenda pale Kariakoo pale pale. Pale mtaa wa Kongo pale.
Ndio.
Wengine wana frame, wengine wanauza kwa mbele yako pale biashara vidogo vidogo.
Kwa mbele yako. Ndio, ndio.
Wengi pale Seji unamkuta mtu si ajabu kaanza na mtaji wa shilingi 20,000, kanunua baibu hili moja.
Moja.
Ndo ameliwekea sample analionyesha onyesha pale. Utakapokuja pale au kaweka mabaibu yake mawili au matatu kayaweka pale. Utakapofika pale, bwana naitaka baibui ili hapa. Unaona? Unataka na unalipia. Anakuambia subiri dakika 2 kwa sababu ile tayari ni sample pale.
Sote tunajua hilo story kaka.
Anaenda zake kule wapi chimbo?
Kariakoo ndio, si anajua sehemu ya bei rahisi.
Ase ndo analeta. Yule bwana akawa anafanya hivyo. Kafanya hivyo. Baadaye akasema bwana Akaenda kuanza kununua korosho huko Mtwara huko.
Alikuta kuna soko nzuri ya biashara.
Alikuwa anaweka yeye, akawa anaweka hela, yani akawa anajiwekea hela. Na ni mtu ambaye mimi huwaga nawasiliana naye sana, na ni miongoni mwa watu ambao mimi wananishauri sana pia. Akawa anajiwekea pesa, akaanza kununua korosho.
Unaona?
Alivyoenda kununua korosho baadaye aliziuza. Alivyouza korosho kwa mara ya kwanza, pesa alizozipata yule bwana kanunua shamba.
Unaona?
Unaelewa?
Anatoa kununua korosho, anakuta korosho hii ina hela.
Kanunua shamba.
Inabidi mimi ninunue shamba.
Mimi ninavyokuambia sasa hivi Seji, yule bwana kajenga nyumba kubwa. Sio mtu, ni kijana mwenzangu, mimi nasema ni kijana mwenzangu kwa sababu ni umri wangu. Mimi mwenyewe kanizidi kwa akili na kirilo. Kajenga nyumba kubwa, ana shamba kubwa, analima mpunga, analima kila kitu.
Ndio.
Yaani kila kitu anachotaka kuambia mimi shambani huku ninalima sui nini. Yaani muda kashajiwekeza kwenye shamba na anafanya biashara sana. Lakini nikimwangalia alipokuwa ametoka mpaka alipo, katoka mbali sana, na kwa staili hii ambayo ni ndogo ndogo, lakini alikuwa ana malengo makubwa, lakini katika malengo yake anajaribu kuangalia njia mbalimbali za kufikia malengo yake.
Unatoka mbali sana. Ndio. Yes, kabisa, ndio.
Sasa nukta ya mwisho Seji, tukiwa tunaenda mapumziko, watu wengi hawataki kuzirasimisha biashara zao kuwa rasmi, hususan hata wafanyabiashara wadogo wadogo
Na hizo ni miongoni mwa sababu za watu kutokutaka kuendelea zaidi.
kuendelea.
Unaangalia sababu kila nchi na kanuni zake, na usifikirie kwamba kutokulipa ama kulipa kodi,
Kulipa kodi au kuto kulipa kodi
usipime kuogopa kulipa kodi.
kabisa,
Unaangalia kila ukiogopa kulipa kodi ama kila ukifikiria kuwa ukilipa kodi hela zako zitapungua, na ndo hapo hapo hautatoka katika hiyo stage ya umachinga.
kwamba mimi nitalipa kodi. Alafu kwanza hii kanuni ya kodi, unajua kuna watu wengi hii kanuni ya kodi hawaijui
Unaangalia hakuna nchi ambayo utaenda kukaa usipoweza kulipa kodi, na kisha huwezi kuendelea mbele, huwezi kuwa na kiwango kikubwa cha pesa
kabisa. Huwezi kuendelea kubwa kama
kama huweke hiyo option ya kuweza kulipa kodi. Sababu nchi haitokuachililia wewe uweze kuendelea zaidi bila kulipa kodi.
haita na ndio kwamba huwezi kuendelea, yani huwezi kuendelea.
Unaangalia lile jambo uweze kuliweka pale.
Yani ukitaka kuendelea lazima uwe rasmi na uingie katika mifumo
Na katika hali na ndo hivi na ndo hivi hivi tusipende kubaki kuwa wamachinga.
kabisa.
Unaangalia, mimi sikatai, hatukatazi watu kuwa wamachinga, na sababu ndo sehemu nzuri ya kuanzia, sababu ikiwa mtaji wako ni mdogo, lakini usikue hapo miaka yote.
Yani kila siku wewe kwamba uendelee kubaki kwa biashara ndogo miaka yote,
Fikiria zaidi, fikiria kwenda mbele zaidi.
na unapofikiria kwenda mbele ndio utakiwa kuingia sasa katika mifumo rasmi ambayo itakufanya wewe, unajua sasa kuna mtu mwingine unaweza kumwambia hivi
Unaangalia kwa urahisi. Exactly. Unaangalia, unajua katika hawa wamachinga unakutaka jamaa ana kama duka zaidi ya duka pale kwenye kibanda chake.
kwenye kibanda chake
Unakuta huyu jamaa huyu ana uwezo kabisa wa kufungua duka, lakini anakataa kufungua duka sababu tu nikifungua duka sitakosa leseni ya biashara kubwa, kwenye anza TRA mimi nao tutakuwa pamoja, itabidi niwe kama na TIN number, itabidi niwe na namba ya kodi.
kubwa, anajua hapa nitahitaji leseni ya biashara, sijui nitafanya nitaingia za kulipa kodi, TRA wataanza kuniangalia na TIN number sijui, yani mimi mambo mengi mimi siwezi kufanya
Mambo yamekuwa mengi hapa. Utadhani kwamba eti biashara yako unaikinga na kuweza kulipa hela nyingi nje, lakini utakuwa pia umejizuia na kuweza kuendelea.
nyingi, lakini unajizuia umejizuia kwenda kwenye mafanikio.
Unaangalia,
Sasa miongoni mwa vitu ambavyo hicho tunachozungumza Seji, ili uweze kuendelea ndio ujiweke rasmi. Lakini mngeweza kwambia sasa mimi nawezaje kukua katika biashara kubwa kaila kaina kupata kila siku kwa faida ni kadogo. Seji, tulisema tutafika sehemu sasa hivi tutakuja tutapitia katika mabenki, mataasisi yale ambayo yanatoa kama ni mikopo na nini, ili kuhakikisha ya kwamba kuwa alert watu ya kwamba je, hizi biashara unazofanya unawezaje ukapata mikopo midogo midogo ambayo inaweza kukuza katika biashara.
ndio. Na kisha watu kila siku benki si rahisi kupata mkopo, hata kama tutaenda kuangalia, wameweka masharti magumu sana kuweza kuwafanya hawa watu wa biashara ndogo ndogo
Sasa miongoni mwa ndio uweze ukakopa ukiwa hata sio rasmi, ukiwa wafanya biashara.
na kutokuwa na mara nyingi hawa wafanyakazi wadogo
Seji, naomba nikukatishe hapo hapo, tukirudi utaendelea. Twende mapumziko mafupi, lakini tukiwa tunaenda mapumziko mafupi tuambie mtazamaji namba ya simu itaonekana katika runinga yako. Tukirudi unaweza ukapiga
asikose kutupigia simu kuweza kuchangia.
piga simu uweze kuchangia. Kama una swali unaweza ukauliza, kama kuna kitu ambacho unahitaji pia kiweze kuwekwa vizuri tunaweza tukakiweka sawa. Lakini kama kuna sehemu mnaona bwana hapa mbona kama mmeongea kidogo, tunataka niweke nyongeza, unaweza ukaleta nyongeza nzuri. Kikubwa ni kwamba wale ambao wanatutazama tunataka waweze kufaidika na wao kutoka katika nukta moja kwenda katika nukta nyingine ambayo ni nukta ya mafanikio. Na sisi kazi yetu hapa timu ya Asubuhi Njema ni kukuambia namna gani unaweza ukaenda katika hayo mafanikio ambayo ni makubwa. Tunaenda kupata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Marhaban, marhaban, marhaba. Baada ya kukamilisha musabaka wa Ramadhan pamoja na musabaka wa Hajj, sasa Africa TV tumerudi tena. Ungana nasi kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku katika kipindi cha musabaka. Hajj, Quran, Sira na Fiqh.
Naam.
Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Qur'ani.
La kufanya ni rahisi. Ifikapo Jumamosi saa 4 kamili, piga simu kisha jibu maswali mawili.
Juma kutoka Burundi.
Ismail Juma kutoka Burundi.
Maswali ni rahisi kama kuchana karatasi. Kisha ukiyajibu unapata nafasi ya kuingia kwenye draw, na mwishoni mshindi atajinakulia 50,000 taslim za Kitanzania. Mwaka wa 1443 Hijri, Africa TV tumerudi tena kwa kishindo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر.
Ni kama kawaida tulikuwa mapumziko mafupi, lakini yaliyomo yamo, sisi tunazidi kuendelea tukiwa tunaenda ukingoni mwa kipindi.
Ndio kabisa. Ni sehemu ya pili sasa
Lakini lazima tufanye sum up ya kipengele cha kwanza ili tunapoenda kwa kipengele cha pili huku tuwe tumemaliza.
sana.
Mtu asije akasema mbona jamaa ametuacha juu juu hao. Seji, kwa kumalizia hapo nikupe wewe fursa kumalizia hapo kipengele cha kwanza kile.
Ndio nilikuwa nazungumza, usijinyime fursa wewe mwenyewe kuna vitu ambavyo usidhanie kwamba ni vitu vinavyokufunga wewe kuendelea mbele.
Kuendelea.
Unaangalia mfano kule ule urasimishaji na ulipaji, huwezi kuendelea kama huingii katika mfumo huu.
Kodi.
Unaangalia, huwezi enda mbele kama huingii ndani ya mfumo.
Kama uingie katika mfumo rasmi yani.
Inabidi kufikiria kila siku kuwa rasmi, na kuwa rasmi ndio kule kuendelea. Na kisha watu wanasahau kule kuwa rasmi ndio kunakupatia opportunity kubwa.
Kubwa.
Angalia wewe ambaye unayeuza vitu hapo, ili uanze kununua kiwango kikubwa kwa watu wale, itakubidi unatafuta risiti, na ili waweze kupatia deni, na ili waweze kupatia deni itabidi wanajua benki una kiwango gani, itabidi unazungumza mimi nalipaka kodi kiwango gani, yani ili uweze kuingia kwenye system.
Kiwango gani?
Na kisha mosi, tukumbushe watu biashara si tu kuuza. Tutazungumzia pia na wale ambao inabidi kutoa huduma.
Wanaotoa huduma. Huduma.
Mdosi leo asubuhi kanaambia kwamba nguvu ama mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe.
Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Kwamba we nguvu yako ndiyo inayokutosheleza kuwa mtaji mkubwa wa biashara yako.
Katika mitaji si tu hela, Fikiria pia kutumia nguvu zako, na hapo ndo tunaepuka sasa nini uvivu wa watu
Nguvu zako, yani mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Kuna mtu anaweza kama amekaa tu, alafu kuna watu wengine wanaweza kusema mimi peke yangu siwezi kufanya. Mnaweza mkafanya wawili au watatu, mkaungana mkalifanya jambo.
wawili watatu. Mimi nadhani mosi hili iwe ni kionjo tu.
Wiki ijayo tutaligusa vizuri,
Wiki ijayo inshallah tutazungumzia mbinu zingine za wale ambao pia wanaweza waka
ambao hawana hata mtaji lakini wana akili, wana ujuzi na wanaweza wakafanya kitu hiki.
ndio
Tutakigusa kwa sababu watu wanaweza kuhisi kwamba jamaa anaongelea biashara tu kila siku.
Mbona ni biashara tu Na biashara si kuuza tu, si kuuza tu sokoni.
Sisi hapa tuongelee biashara, tumezoea tunaongelea mbinu za kufanikiwa, hata kutoa huduma.
Inshallah
Inshallah. Tunaenda katika kipengele cha pili ambacho kipengele hiki wiki iliyopita bwana tukuweza kukifanya kwa sababu ya mgeni tuliokuwa naye na ile umuhimu wa ile mada.
utaweza kukifanya mge na umuhimu wa mada.
Sasa tunaomba namba ya simu pale ukiwa unaiona sasa hivi unaweza ukapiga kuchangia kile ambacho tumeweza kukizungumza tangu mwanzo mpaka sasa hivi tukiwa tunaendelea, lakini tukiwa katika segment ya pili. Seji, kuna mambo mengi sana. Labda wewe ni kuache useme
Katika mambo mengi mosi ni masikitiko makubwa.
katika ukweli mchungu makubwa,
Kila siku kwenye uchungu mkuu, kwenye ukweli mchungu tunazungumza yale ambayo ni mabaya ndani ya jamii yetu na ili tuweze kuyabadilisha.
ukweli mchungu. Kabisa, ndio.
Mosi imefika tuko siku, unajua tuko mwezi gani wa Kiislamu?
Na ndo mwezi ambao Mtume amezaliwa.
Alizaliwa Rabiul Awwal. Katika mwezi huu huwa kunajitokeza niseme mvutano baina ya sehemu tofauti za, niseme ni vigawanyiko fulani vya Waislamu, makundi tofauti.
Mvutano, ndio. Ndio makundi.
Hawa wana msimamo fulani na hawa wana msimamo fulani.
Na hawa wana msimamo fulani.
Unaangalia, na ili kutokuficha mambo, sababu ni ukweli ambao uko wazi. Hawa wanasema eti maulidi haifai, ni bid'a.
Haifai.
Hawa wengine wanasema eti maulidi inafaa wala haina tatizo. Tusiwe walimu sana hapa, tusiwe walimu sana basi tuweze kuzungumzia tu kule watu wamevutana kiasi ya kwamba umetengeneza fitna na uadui na ufarikiano
Sisi hapa sio mashehe. Baina ya Waislamu wenyewe
baina ya Waislamu. Yaani pahali wale walimu wange, sababu kutofautiana ni jambo la kawaida.
ni kawaida, lazima kutofautiana kutokee.
Unaangalia, kutofautiana ni jambo la kawaida, lakini tukumbuke hii ni dini, na ikiwa hii ni dini tusiweze tutofautiane, lakini tusiweze kupatia hizo tofauti zetu mwanya ya kuweza kuwafanya Waislamu wanakuta wao na wengine sababu ya itikadi tu wamekuwa maadui.
Tusigawane, yani inafika sehemu, kuna sehemu huwezi ukaingia, na hata ukiingia ni kitu ambacho sisi tuseme ya kwamba mimi labda niseme rai yangu, niseme ya kwamba ifike muda tuwe tunaheshimiana, naelewa, na sisi wote ukiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio sio kiigizo, ni kiigo, yani kwamba sisi ndiye tunayemtazama kumfuata kwa 100%. Maana wenyewe wanasema, kuna mtu alitafsiri akasema ukisema kiigizo kwamba kama tunaigiza kuigizia kwamba iwe ni kiigo kwamba sisi tunatakiwa tuyafuate, kama tuige, tuyafuate yale ambayo yote alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba tuyafuate vile ambavyo inahitajika. Lakini ukija huku tuna maimamu wanne hawa ambao huyu atakwambia yeye ni mimi bwana nafuata madhehebu ya Shafi bwana, mimi madhehebu ya Hanbali, mimi madhehebu fulani. Hawa maimamu pia tuwaangalie. Unajua sometimes unasema bwana mimi labda Shafi, huyu Hanbali. Tuwaangalie hawa maimamu hawa ambao tunawafuata pia kwamba bwana mimi ni madhehebu fulani. Hawa maimamu wenyewe wanne katika zama zao zilikuwa vipi?
Inapofika sehemu kama tutakuwa hatuna kuheshimiana sisi kama Waislamu, hatuna kukaa chini kueleweshana, kwa sababu inafika sehemu hiki unachokiongea Seji, kama kutakuwa hakuna kueleweshana, na katika kueleweshana ili kuelewa kile ambacho kinaelezewa, basi lazima tutatafarukiana, na tukitafarukiana tutagombana, tukigombana tutachukiana, tukichukiana tutaanza kunyoshana kidole. Siku yake nitakaa Seji nitakwambia, wewe Seji, wewe si mtu wa maulidi, kwa hiyo chochote utakachoniambia sikusikilizi.
Itafika muda hata tutatengeneza uadui, na hapo na huku ndo tumefika sasa, na huku ndo tunafika.
Ndo tulipofika
Mimi nizungumze tu ni tusiingie katika mjadala huu wa maulidi, nani yuko sahihi na nani ambaye hayuko sahihi.
kabisa. Nani
Nizungumze tu zile tabia za wale walimu wanao kuwa na jukumu la kuweza kuwaongoza waumini.
Kabisa
Unaangalia, sababu hapo ndo matatizo makubwa yanaanzia, na hapo wale watu ndo wanatengeneza fitna ndani ya Waislamu, sababu wale ndo mara nyingi wanakosa hiyo.
yanapoanzia.
Mimi nitazungumza, wanakosa kwanza hikma ya kuweza kutoa dawa, lakini pia wanakosa hiyo ikhlas ya kuweza kufanya mambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alafu Seji hapo hapo unapozungumza Seji, hivi hii tabia ya kwamba Seji mwalimu wako wewe ndio alichokufundisha, yani alichokuambia ndio kiko hivyo hivyo, huwezi kumheshimu mwalimu wa mwenzako, yani unamuona mwalimu wa mwenzako yani ndio
Na hiyo ndo lawama tutakayowapatia waumini pia, ambao sisi saa zingine tunakosa akili, tunakosewa na niseme akili, tunakosewa na hikma, tunakosewa busara kwenye kule kufata maneno ama mafundisho wa walimu zetu.
hekima.
Unaangalia sisi pia inabidi tunaangalia huu Uislamu si Uislamu wa shekhe ama si Uislamu wa imamu fulani hapo msikitini. Tuelewe vizuri kwanza hilo.
Seji ushawahi kwenda katika, ukiwa umeenda una swali, ukiwa katika safu imekimiwa swala pale na swali, na shehe anamwambia kabisa, jamani tengezeni safu zenu vizuri, tunaelewa hii ili swala pale ianze na nini na nini. Inafika sehemu kuna watu, ili nataka nijue ni walimu huwa wanawafundisha au ni tabia ya watu wenyewe. Unamkuta huyu mtu katika safu, bwana wekeeni, imamu akwambia kabisa wekeaneni vidole vyenu, kidole cha mwisho na kisigino mgusane, mnatakiwa kugusana pale miguu hii vizuri, mwache kutengeneza ile mianya. Kuna mtu yeye hana time na wewe, yani wao hawatakagi kuguswa miguu. Ninachotaka nijue ni tabia ya mtu katika hao walimu unaozungumza, ni tabia ya mtu kutotaka kuguswa miguu yake. Kuna watu hawataki kuguswa miguu yani, au kuna walimu ndo wamewafundisha labda kuna hili ni jambo ambalo pia
Hii Bwana Mosi, haya ni matatizo ya mtu binafsi. Hii sababu katika pia watu wanaoingia msikitini kila mtu ana matatizo yake.
sio ni katika mmoja. Nishakutana, sio bora ukutane na huyu mtu mmoja.
Ndio, ni mara nyingi jambo hilo lipo.
Wapo watu wengi wanaofanya hivi,
Unakuta kabisa mtu hapendi kugusa ama hapendi.
yaani kutengeneza safu katika safu yatake kabisa miguu yake mgusane.
Sasa Mosi na wewe, lakini kasoro inakuhusu nini? Wewe si umesogeza, amekataa, basi mwache yeye na Mungu wake.
Kwa nini tutengeneze mwanya?
Yeye na Mungu wake awatenda kukulijibu. Ilifika muda wewe niliamrisha kwamba inabidi miguu isiwe na mianya.
Seji,
Wewe mwanya ukiuacha, atajibu yeye na Mola wake.
ndio nachotaka nijue, ni tatizo la hawa walimu ambao unavyozungumza wewe au ni tatizo la mtu binafsi?
Hapana, mi sidhani binafsi kuwa ni tatizo la mwalimu hapa. Hapa ni tatizo la mtu binafsi, mtu binafsi, kasoro zake yeye na maadili yake nyumbani, ndo hivyo.
Kwa sababu ni wengi hawa.
Ama anajisi yeye ni mbora, ama mguu wako una uchafu unataka kwenda kumchafua wewe, vitu kama hivi. Yale ni matatizo ya watu binafsi. Tuache hili, mimi niko nazungumzia hili kasoro la walimu kuweza kuwafanya waumini waweze kufarikiana.
Walimu hao, walimu.
Unaangalia kiasi ya kwamba mimi nasikiza maneno, unajua watu wote si walimu na watu wote dini hawaijui.
Ndio.
Watu wanachukua dini kwa walimu, na kisha yale maneno wanayochukua kwa walimu ndo wanayofanya yanakuwa ni maisha yao ya kila siku.
Mtazamaji, unaweza ukaendelea kutupigia simu. Unaona kama kuna tatizo kidogo katika line ya simu, lakini endelea kupiga simu na uchangie chochote kuanzia mwanzo mpaka mwisho kama ulikuwa unatufuatilia, ili tuweze kufaidika zaidi na watu pia wanaotutazama Tanzania nzima, dunia nzima, Kenya, Uganda, sio Afrika Mashariki na kote, watu wanaotutazama kwa kupitia lugha ya Kiswahili wanaofahamu, basi waweze kufaidika na mchango wako ambao utakuwa umeutoa. Namba za simu zinaonekana katika runinga yako, wewe tupigie simu tuweze kuendelea kuwajenga.
Kuendelea, ndio niko nasema kuwa hawa walimu ndio wenye tatizo, ndio wenye matatizo.
Naam.
Mimi ninasisitiza tena na ninazungumza tena hapa, hatua tunazungumzia nani yuko sawa na nani ambayo hayuko sawa.
Nani hayuko sawa?
Unaangalia hizi ni misimamo ya walimu zaidi, ambayo tusitake kuja hapa na sisi tuwe chachu ya kuweza kuwafanya watu pahali waungane na sisi tunakuwa miongoni ya kuweza kuwatenganisha.
Tuwe walimu tena chachu ya kufanya tunawatenganisha.
Hapana, mimi nagusia kasoro za walimu wanayo waelezea watu wao wale waumini wanaoenda hapo misikitini.
Sisi hilo tulifanya. Watu
Mimi jamani, walimu hawa waweze kumwogopa Mwenyezi Mungu.
kabisa.
Unaangalia katika misikatai, watu wanatofautiana. Inawezekana wewe unauelewa tofauti na shekhe mwingine, ama inawezekana wewe unauelewa tofauti na mwalimu mwingine. Hili lisiwe tatizo. Tangu enzi za Mtume mambo haya yalikuwa, lakini sasa usiwafanye watu ambao wale waumini wanaokuwa mle msikitini mwako wafanye waweze kuhisi kwamba ule upande mwingine ni wabaya ama si Waislamu wale.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Okay.
Unakuta watu wanasema nyinyi ndo wale nyinyi ndo wale wa nini masalafi.
Masarafi.
Unaangalia nyinyi ndo Ansar Sunna, nyinyi ndo yani imejengwa taswira kwamba kuna watu wa aina fulani, kuna watu wa namna fulani ambao ni tofauti, na ukienda kuangalia uhalisia wa mambo hakuna mambo, wote hawa ni Waislamu.
Answar sunna nasikia nyie kuna taswira fulani na kwamba na shida seji inapokuja sasa hivi, anaweza Mosi akakwambia jambo usimsikilize kwa sababu tu Mosi umemweka katika mtazamo fulani, unaelewa?
Unaangalia na hili pia na hili pia, na wanaojenga hili ni wale walimu wa misikitini sasa.
Na seji, kuna kitu mimi nilishawahi kusikia na nimekisikia, ingawa sitataja mkoa wala sehemu na siwataja watu, lakini kuna mkoa, kuna baadhi ya watu ambao mimi nimekutana nao wakati tunasoma soma huko, wanafunzi sisi miongoni mwa Waislamu, hawazungumzi na wanafunzi wenzao wa mkoa mmoja, na hata kama wazungumza hawachangamani kwa sababu wao ni washehe fulani na hawa ni washehe fulani.
Unaona,
Na hizi tabia zipo huko kabisa, yani kwamba shehe fulani na shehe fulani, yani kwamba watoto, yani wanafunzi wa shehe fulani, yani kwamba wao kujiona bora au sijajua. Sasa ni mazingira ambayo ndio haya tunakuja, ni walimu wanatengeneza haya mazingira ambayo yanafika sehemu kwamba hawa watu kuona kwamba wengine hawana maana au si Waislamu wazuri kama sisi au yani sielewi kwanza kinachofundishwa kuna utofauti gani wa Qur'ani ambayo anaifundisha mwalimu fulani na anaifundisha mwalimu fulani.
ama si Waislamu wazuri kama wao.
Hizi ni Qur'ani mbili zimekuja tofauti, kwamba kusema Waislamu hao washehe hao watakuwa na Qur'ani yao na hao wana Qur'ani yao.
Hapana, Mosi pale pia naomfika mbali bwana. Siko Qur'ani ni hiyo hiyo moja.
Sisi ndio nataka tujue, yani kwamba utajionaje wewe sasa, kwa nini wewe uwe unamuona huyu huku, yani kwamba si kitu kwako wewe, ikiwa wote nyinyi muongozo wenu ukiwa ni mmoja.
Ndo kuna uelewa tofauti Mosi, kuna uelewa tofauti. Inaweza fika ni aya moja, tafsiri imetolewa katika vitabu tofauti, huyu akaelewa hivi, akili yake mwambia naona hii ndo, huu ndo usawa na naona pia huu ndo usawa. Kasoro iko wapi? Wapi Bwana Mosi, kasoro liko wapi? Kasoro lipo pale ambapo Mwalimu atakapowaambia hawa wanafunzi wake, sababu na hapo ndo kuna kosa, sababu hao wanafunzi wamefikaje kiwango cha kuweza kudhania wenzao hawafai, ama wamefikaje kiwango cha kufikiria kuwa upande mwingine wale si Waislamu
Mm. Mm.
Halo.
wazuri? Manake mwalimu,
Naam, katika laini ya simu tuna mtazamaji. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi Sheikh?
Anaongea na Ibrahimu Lumbizi kutoka Muheza, Tanga.
Naam, kutoka Muheza Tanga, bwana Ibrahim, karibu sana bwana.
Asante.
Naam Ibrahim, una mawazo, una mchango, una swali au unataka kuchangia kitu tunachokizungumza?
Kwanza kabisa napongeza kipindi kizuri
Ndio.
ya redio cha TV yetu Imani ya Allah. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
hii ni Africa TV.
Amin, amin. Africa TV, naam.
Africa TV naam, sorry, Africa TV naam.
Mm. Mm. Naam, tunakusikiliza Sheikh, endelea.
Katika huu mjadala wetu wa mambo ya kwamba kuna watu wanatofautiana, wanatiana farka.
Mm.
Lakini saa nyingine hizi farka mimi kwa maoni yangu zinaletwa na hawa madai wetu.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndio, ndio.
Hawa madai unakuwa mtu anasimama lakini hasimami kwa usulubu.
Aha.
Ule usulubu ukikosekana, nasikia mahala hata wale, maana kila mtu ana wafuasi wake.
Ndio.
Ndio
Sasa kama leo wewe mtu anamtukana baba yako, huwezi ukamchekea.
kweli kabisa
Unasikia mahala sasa hawa madai wanasababisha migogoro ya wanafunzi na wanafunzi, lakini ingekuwa wanafunzi hawana tatizo,
kabisa.
Ndio.
na kama ingekuwa kuna tatizo pale kwa mwalimu mwenzake kwanza atakiwa amuendee mwenzake kwa faragha kwanza.
Mm.
Bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, mbona hivi kama haviendi hivi?
Mm.
Ikifikia mahala sasa yule sasa labda akifikia mahala kwenye hawajaelewana, anaweza akachukua hatua nyingine. Lakini mtu anatoa moja kwa moja usulubu umekosekana, dai bwana fulani wako hivi, huyu hapa ni khulafi, huyu hapa ni wahabiyu, huyu hapa sijui ni nani. Inafikia mahala sasa hata nyinyi mnaofundishwa sasa mnakuwa sasa ni yupi sasa aliyekuwa sahihi?
Mm.
Na huyu wa kwenu naye akisimama anasema wale wako hivi ni makhulafi, si ni masalafi, ni makadiani.
Kwa hiyo kuna kutengenezea na chuki tu.
Kwa hiyo jambo kubwa liko kwenye madai.
Mm.
Nakubaliana na wewe kabisa
Sawa sawa.
Madai watengeneze usulubu. Ukishatengeneza usulubu madai, hata
kweli.
Mm.
sisi tukisikiliza sasa tunajua kwamba huyu amezungumza pale kwa hekima, unaweza
Ndio.
Sawa sawa.
ukafuata. Lakini mtu one way ameamka anamtukana babako, haiwezekani nawe ukamchekea hata kama anachomtukana ni cha haki.
Mm.
Hilo la kwanza.
Naam.
Ndio.
La pili, shekhi wangu alizungumzia mambo kwenye safu pale, mtu anaweka mguu, huyu anaondoa.
Mm.
Wengine kuna nyudhuru. Kama kuna bwana mmoja mimi pia kwenye safu aliweka akaondoa, nikaweka tena akaondoa. Baadaye alipomaliza swala nikamtafuta, bwana, haya mbona unaona mashehe bwana, miguu yangu kidole cha mwisho hiki kina fangasi.
Ah.
Na fangasi kwenye miguu, sasa nikigusa nasikia maumivu.
Ah.
Ah.
Na kuna mwingine pia sema bwana, na mimi pia na ugonjwa wa ngozi, kwa hiyo inafikia mahala unaweza ukasema labda walimu wamefundisha, lakini kumbe mtu ana tatizo lake binafsi. Sasa ukachukulia kwamba wale ni wale ni wale, ndio unazidisha tatizo sasa.
Mi nikajua labda walimu.
Hapana bwana, sio wale.
Mi nikajua labda walimu kwa sababu nimekutana na watu si chini ya 10.
Naam.
Yaani ninavyokuambia mpaka nalizungumza, yani si chini ya watu 10 wana tabia hiyo, yani kwamba wewe unaweka mguu, yeye hataki kabisa kuguswa.
Wale watu wapo, wale watu wapo.
Sasa nikaa najiuliza labda kuna walimu hao wanawafundisha hawa watu kwamba bwana kuna sehemu hutaki kuguswa yani ukiwa kwenye swala yani, au labda ndio ushui unakuwa, kwa sababu ukiguswa ushui unapungua. Mm. Eh.
Ndio hivyo, saa nyingine unakuta kwamba unaweza ukawa mmoja atakuwa na tatizo hili. Sasa huwezi ukajua kwamba wote wawe wana tatizo.
Mm.
Wallahu aalam, lakini mimi hao niliowauliza walikuwa wako hali hiyo.
Ah.
Sawa sawa.
Basi mimi ushauri wangu bwana, madai, hebu tufanyeni usulubu dawa nzuri, tufanye
Kabisa, walimu wetu wawe na ustaarabu.
tuwe na hikma za kusema, uwe na hikma.
Mm.
ya kukataza. Unajua jambo unaweza kuwa unalikataza ni jambo zuri, lakini ukalikataza watu wakakasirika.
Ndiyo kabisa,
Kwa mfano mtu unaweza ukamwambia Alhabibu Ibrahimu njoo, lakini ukamuita Ibrahimu njoo, njoo ni ile ile, lakini hebu angalia sauti sasa.
lakini usulubu tofauti.
Kwamba mbona umeniita kwa ukali bwana kama mwanao, vitu kama hivi. Lakini kumbe njoo ni ile ile.
Sawa sawa, hiyo point hiyo.
Hiyo ni kweli kabisa.
Mimi huo ndio mchango wangu, madai wafanye dawa kwa hikma na mambo yanaonekana sawa, sababu hivi vitu vinavyo hata vinaleta mtafaruku ni vidogo sana sana sana.
Huko Muheza ya mambo yapo pia
Yako sehemu yote bwana.
Naam. Mimi pia nimeyaona hapa, ndio maana nikalizungumza.
Shukrani sana bwana Ibrahim kutoka Muheza Tanga. Wao wasalimie sana bwana hapo Tanga bwana. Bwana.
Ndio hivyo. Mimi mosi, kanuni kubwa hapa ni walimu wapende wasipende, wao ndio wenye matatizo.
Walimu matatizo.
Unaangalia sababu hawa waumini wanatoka makwao, wao hawajui lolote.
Seji, mimi nitakuwaje na watu wanaoniamini kama sitaanza kuwatengeneza hivyo?
Hasa hapo utakuwa umefanya ule msikiti wako kuwa ni sehemu ya biashara, tena si sehemu
Sasa Seji, mimi sinataka niwe na nguvu na watu. Yaani unajua nao kuwa na watu wengi ambao wanakufuata wewe ile kuna nili.
ya ibada. Si ndio hivyo mimi nakwambia. Sasa hapo unataka ni ushabiki, sasa hauko unatafuta watu wawende kumwabudu Mola wako, unataka watu sasa waanze kukuabudu wewe.
Wakufuata wewe.
Sasa unaangalia unataka kuwafanya watu wafanye wewe ndio mfalme wao. Sasa sivyo.
Sasa Seji watu mimi nataka
Kazi ya dai mosi, kazi ya dai ni kuweza kuwakataza watu mabaya na kuwakumbusha mazuri, basi hana lingine la ziada. Unaangalia na hata mambo haya, oh, njooni mkalete shilingi ngapi ili muweze kuombewa dua.
Mimi nataka watu waniamini sasa.
Oh, inabidi mkienda msikiti mwingine kule nini sala zenu hazitakubaliwa. Mambo haya hayapo. Misikiti zote ni nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilo linajulikana. Na ni katika siri sasa ya kuwafanya waumini waweze kuwajua wale walimu ambao ni waovu.
Kwa hiyo
Ni hapo utakapogundua kuwa mwalimu anajitahidi kwa nguvu zake zote kuweza kuwafanya mumfikirie yeye ndio mbora kuzidia wengine, basi jua kwa yule mwalimu ni mbaya.
Seji, kwa hiyo wewe unataka kwamba tuache mimi kuaminisha kwamba watu mimi bwana ninajua kuliko fulani.
Yaani hiyo ni makosa.
Sasa mimi si ndo tayari ninajua na tayari ndo nimeshawaambia watu kwamba ninajua, nataka mnifuate mimi.
Ndio anayejua kama unajua ni Mwenyezi Mungu, na ili umjue mtu ni mpuuzi, mtu ni mimi sitasema ni mpumbavu, ni kule kuona kuwa na ujigamba kifua kwa yeye ndo anajua kuzidia wengine.
Kwa hiyo
Mtu msomi ana tabia ya kuwa mstaarabu.
na mtazamaji katika line ya simu.
Sheikh, salamu alaikum, salamu alaikum vijana wangu hapo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu mzee wetu.
Tunazungumza na nani bwana mzee kutoka wapi bwana?
Bana, mimi ni Sheikh Abubakar kutoka Moshi.
Naam.
Tena karibu sana.
Nakuona Seriki leo unapambana kweli hapo.
Naam. Karibu bwana.
Shukrani, shukrani na huyo kijana.
Tunakusikiliza shehe wetu bwana kutoka Moshi bwana.
Shukrani. Aise, karibuni sana, mnakaribishwa sana huku bwana. Huku TV Africa inapambana kweli.
Mashallah, tutakuja huko inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutafika.
Sawa sawa sawa.
Naam, tunakusikiliza, una maoni gani bwana shehe wetu bwana?
Maoni yangu ni kwamba unajua hata katika walimu hawa wa kisekula ikhtilafu ziko nyingi.
Ndio.
Ndiyo
Mwalimu huyo anaweza akakufundisha geography hivi, yule akakufundisha vile.
kabisa.
Sasa kikubwa tu inatakiwa wewe mwenyewe unayefundishwa uwe unafanya utafiti.
Ndio.
Alafu pili, hao wafundishaji kwa sisi walimu wa kisekula mara nyingi sana kuna kuwepo na kitu saikolojia ambayo moja kwa moja unaweza ukawa na kijana unamfundisha ana matatizo, lakini ukamwona yukoje na ukajua namna ya kuongea naye na akakukubali.
Ndio.
Na haswa katika hizi shule zetu za kibinafsi unakuta wanasema bwana, shule za binafsi zinafundisha sana, walimu wake wazuri, hawachapi.
Ndio.
Basi ni kutokana na ile saikolojia.
Ndio.
Sasa matatizo mengi sijui ni vipi, lakini inafaa mashehe wetu hawa wa dini hawa Wajirekebishe. Ni kwamba unakuta mtu ana elimu nzuri tu, lakini ule usulubu wa kutoa lile jambo inakuwa ni shida sana kwake.
Mm. Ndio.
Unakuta sasa badala ya kumwelimisha mtu vizuri, anamwelimisha kwa njia ya kumkemea, kwa njia ya kumwona kwamba yeye hajui, yeye sio yeye ni.
Ah.
Kwa maana hiyo sasa yule mtu na yeye anajidefend.
Sawa sawa.
Katika kujidefend naye ni jahili. Katika ule ujahili wake unakuta anatukana dini au anatukana washehe kusema wote hawafai.
Sasa shida huwa inatokea wapi ya kwamba hawa mashehe, kwa sababu kwa mfano tunachojaribu kukizungumza ni hawa mashehe zetu kuwafanya wale ambao wanawafundisha, yani wawaone kwamba labda shehe fulani au mimi ni bora zaidi kuliko mwingine, kuliko na kutengeneza sasa mazingira ambayo ya kufanya huyu ambaye unamfundisha kumwaminisha kwa misingi kama ni ya chuki vile, kwamba inafika sehemu mpaka huyu kwa mfano sasa mwanafunzi wa shehe huyu akikutana na mwanafunzi wa shehe mwingine anaweza kamwona huyu ana maana huyu, kwa sababu shehe wake tayari ashamwambia bwana huyu shehe hivyo,
Ndio.
Wanafika kiasi ya kwanza kusema hawa ni makafiri.
Yani kuchukiana, kutengenezeana mazingira ambayo sio yani issue ni nini kubwa, yani kwa nini hao walimu hivyo? Mm.
Sasa hapo sasa ndo hilo nataka kuambia kwamba haya ni matatizo ya kisaikolojia tu.
Mm.
Mtu kama atakuwa amejifunza psychology ni jambo dogo sana.
Mm. Kwa hiyo ina maana she wangu kutoka Moshi unataka kutuambia sasa inabidi ikiwezekana mashehe zetu
Nitatoa mfano,
Madai
hawa madai hawa tunao at least nao wafundishwe saikolojia.
waende darasani kwa ndio, kwa sababu huwezi kuongoza mwanadamu bila kumsoma mwanadamu kwamba yukoje.
kabisa.
Na kitu kikubwa, hata viongozi wetu wote hawa wakubwa lazima wamepitia saikolojia kidogo.
Ndio.
Sasa ninachotaka kusema hapa, nataka kutoa mfano mzuri.
Mm.
Mfano mzuri ni wa shehe wangu Mwaita.
Naam.
Yeye unaona kabisa kwamba yeye yuko vizuri, anatoa dawa ambayo ni nzuri, na mara nyingi sana mambo yake yanakitalifiana na wenzake, lakini hagombani nao na anakuelewesha kwamba hili liko hivi na mimi nimeamua nichague upande huo, lakini pia kuna wenzangu wanasema hivi.
Mm.
Ukichukua tu kwa mfano ile la kuomba dua katika sajida,
Ndiyo.
Mm.
mashehe wengi sana wamelipinga, lakini yeye amekuelewesha vizuri tu kwamba hapa tumeambiwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sasa sisi ambao tufahamu Kiarabu tutaombaje hapa wakati nina shida yangu binafsi ambayo kwa Kiarabu mimi siifahamu?
Mm. Ah.
Ndiyo.
Sasa kwa maana hiyo hapa Mtume, kwa mimi ninavyoelewa, yani yeye sasa anasema mimi ninavyoelewa hapa Mwenyezi Mungu habagui kabila.
Ndiyo.
Ndio.
Unaweza kumuomba kwa kabila lako lolote.
Mm.
Sasa akija mwingine asema huyo shehe alikwambia hivyo, huyo shehe alisema hivyo, hafahamu, hajui, basi hiyo ndio inakuja vurugu. Lakini yeye akaongea vizuri tu kwamba hapa inategemea.
Ah. Mm.
Kwa mimi naona kwamba unaweza kuomba kwa lugha yako yoyote, lakini mwingine anaweza akakwambia ni lazima Kiarabu.
Kabisa.
Sasa wewe utaangalia na wala hakuna tatizo lolote, atakayekwambia hivyo ni sawa.
Ndio.
Yaani ni kwamba hagombani na yule mwenzake, wala hasemi vibaya kwa yule ambaye atakayempinga yeye.
Tunakupata
Hili ndio
Sawa sawa.
mzee.
linalotakiwa. Lakini mwingine anakulazimishia tu kwamba hili ninalosema hili ndio lenyewe, na kama ikishindikana hivi basi huyu aliyekuambia hivyo hafai.
Na usimfuate.
Tayari hapo umeshaleta ugomvi wa mashehe.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia kunatakiwa saikolojia wakati mwingine, ili kusudi kujua kwamba hivi vitu vina ikhtilafu, na kama kuna ikhtilafu basi wewe unaangalia, tunaambia ukipatia utapata 10, kama ukikosea basi utapata 1.
Mm.
Sasa kama ipo hivyo, si bora tu kamuelewesha mwenzako kwamba bwana, hapa hakuna kukosa, kote utapata.
Safi.
Kwa hiyo ndio jambo ambalo linastahili liwe hivyo.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana shehe wetu bwana kutoka Moshi.
Ndio vijana wangu.
Wasalimie sana hapo Moshi, waambie sisi bwana Africa TV tunawapenda sana na inshallah muendelee kutuombea dua, Mungu akipenda Africa TV sasa hivi itaanza kufika mkoa mpaka mkoa inshallah.
Ndio.
Inshallah ni katika mipango.
Inshallah, nashukuru sana bana, na mimi nawapenda sana kwa sababu mnaleta mashehe wa kila aina, hata kama watakuwa tofauti na manhaji yenu, lakini wanakuja hapo ili kusudi watu waone kwamba sisi ni kitu kimoja tu.
Unaona
Kabisa.
Hilo ni jambo zuri kabisa bana.
Africa TV inalenga kuweza kuwaweka wote.
Tuna ni mwongozo wa maisha, tunataka tuwaongoze watu tuende katika njia ambayo iko sahihi sana.
Shukran. Salamu alaikum warahmatullahi.
Shukrani sana, wasalimie sana hapo bwana, waambie asubuhi njema na hakuna kulala. Mafanikio ndo kitu ambacho sisi tunakitamani kila siku.
Haya, Umuisa anawasalimia sana hapa bana.
Mwambie sisi tunamsalimia sana. Asante sana.
Allah amjalie kila la kheri.
Watangazaji wote wa Africa TV.
Naam, naam.
Shukran sana bwana. Mtazamaji ambaye unaendelea kututazama hivi sasa, sisi bwana hapa tumefika mwisho na tumevumilia kweli, na timu pia imeendelea kutuvumilia sana.
Tumefika mwisho.
Muda wetu umeenda kweli kweli, lakini mawazo ya shekhe kutoka Moshi na mawazo ya kutoka simu zote zilikuwa za ukanda huu leo.
Nyingine kutoka Tanga kule.
Kutoka Tanga pale nje pande za kwenda hivi.
Mimi nimalize tu Mosi na kwa kusema kwamba utofauti upo na wala hautoweza kuisha kumalizika, sababu tumeumbwa hivyo.
Ni mambo upo hauishi.
Lakini basi hawa mashehe wetu wamwogope kwanza Mwenyezi Mungu, sababu lile ni jambo la msingi.
Mashekhe hawa madai wetu hawa kabisa, wamche Mwenyezi Mungu.
Waweze kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na wasiwafanye Waislamu waweze kugawanya.
Kugawana kabisa.
Wawaelezee vizuri. Ufahamu tunaokuwa nao hauwafanye wale upande mwingine waweze kuwa ni wabaya.
Watu kujiona wabaya kabisa.
Na wao wameelewa tofauti. Wasiwafanye kuwa wale wengine wamekuwa ni wabaya. Kama ni makosa anaye suseme tu mimi kwa mtazamo wangu nakuta hili jambo halifai. Kisha muachie Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye atakayejua huyu amekosea na huyu amepatia.
Mwachie Subhanahu wa Ta'ala afanye. Atamhukumu vipi huyu?
Lakini kuweza kuweka hiyo taasub na kuwafanya watu wafike kiwango cha kukuta wengine ni makafiri na wote ni Waislamu, hili ni jambo la kuweza kuepuka na hakuna sehemu litakalo kutupeleka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi mimi niseme ya kwamba hatuna la ziada, lakini nimalizie kwa kusema ya kwamba ili kipindi hiki na vipindi vingine vyote viendelee kutuona hivi unavyotuona, shilingi 1000 yako, 2000 yako, 3000 yako, 5000 yako, laki, milioni, unaweza ukaichangia Africa TV.
Sheikh Chembea na Sheikh wa Kenya watapita pale, wazingatie watakayozungumza baada ya kipindi.
Ili baada ya kipindi, yani tuendelee kuonekana na kufanya vitu vizuri, tuendelee kuvifikisha. Lakini kuanzia mawiki yanayofuata Saidi, inshallah, mimi nataka nianze kutoa zawadi kwa watazamaji wa Asubuhi Njema. Zawadi hii sitaisema ni zawadi gani, yoyote ile itakuwa ni nzuri. Kwa ambaye atapiga simu ataniambia mawiki yaliyopita tulizungumza kitu gani katika zile nukta zetu za mafanikio, na atuambie yani atuambie japo kwa ufupi ufupi, hata kwa mawiki mawili aguse hivyo. Alafu mwingine ambaye atasema kwamba ile haki lilai, kwamba tangu nimeanza kugusa nukta hizo mlizogusa mimi nimemove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Lakini mchango wako muhimu. Sisi hatuna timu ziada, timu ya Asubuhi Njema, upande wa urushaji wa matangazo, kamera, yani na vyote hivi, sauti mpaka mnatuona tumekaa tuko sawa. Alikuwepo bwana Mdose Baba Kiani, alikuwepo bwana mmoja huyu anajiita Swaleh Bale, huyu mzee wa India. Huyu kijana bado hajaoa. Kwa yule mzazi ambaye ana mtoto wake na anataka kijana kutoka Africa TV amuozeshe, yupo hapa kijana mmoja pamoja na mwenzake mwingine pia.
Je, ni kijana mwema kwanza?
Kijana mwema, na alikuwepo na mwenzake mwingine bwana.
Nauliza, je, ni kijana mwema?
Sasa hayo wakishakaa kule watayadiskasi vizuri zaidi. Lakini pia tulikuwa na bwana Shamsi Nyamoga.
Nadhani alikuwa upande wa sauti kama sijakosea.
Alikuwa upande wa sauti kule. Wamehakikisha mambo mengi, na bwana Hasani angawa yeye alikuwa anapita hapa na pale, sio mbaya.
Tuweze kuwashukuru wote na Mwenyezi Mungu aweze kujalia tunayoyafanya haya katika mambo yetu kheri.
Tunawashukuru wote ambao tutazama. Mwenyezi Mungu haya yawe sisi ni upande
na tujalie mwisho mwema, sababu
Amina, Allahumma amin. Shukrani sana mtazamaji kokote ulipo, sisi tunakusalimia salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Endelea kutazama vipindi vizuri vya Africa TV. Hatuna la ziada Jumamosi nyingine, lakini Jumapili kesho asubuhi njema itaanza kuanzia saa 3 inshallah.
insha Allah biidhnillahi.